FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Matumaini yangu ni kwamba ni mweri wa afya, mpenzi mtazamaji wa Kivu News 24. Karibu tuambatane pamoja katika habari hizi za siku ya leo. Mimi ni Isaac Mulucha Ashibe, kwa utulivu na kuomba pate kuwa nami mwanzo hadi tamati. Tunaanzia habari zetu za siku ya leo katika mji wa Baraka. Shirika la vijana wasomi wa Fizi Baraka Ajifa limesema kulaani kitendo cha mzalendo mmoja kuendesha jaribio la kumtaka kumuua mkuu kiongozi wa mtaa mmoja katika kata la Kibonjo ya tatu kwa risasi siku ya pili ya wiki tunayo mida ya asubuhi. Kwa mujibu wa habari tunazo ni kwamba yote yametokea pale ambako mzalendo huyo amekuja kwa mkuu kiongozi wa mtaa huo kumfunga kwa suala la raia kubomoa choo chake kwenye kazi za Salongo Ijumaa iliyopita. Mchimbwa Ichukwe Mixon ni coordinator wa Ajife, anaonesha hapa namna hali ilivyokuwa.
Ni mambo ya kushangaza. Kilichotokea ni kwamba siku ya tano salongo ilifanyika katika kata ya Kibonjwa, aveni moja inayopandia kwenye shirika la Katolika ile ngambo ya Kibonjwa. Walifanya kazi na raia wakakuta kuna choo ambayo imekuwa barabarani, na choo hiyo ikaondolewa kama wanavyofanya, na chini ya hapo walikuwa wamefisha kufungua nyumba ambayo ilikuwa na bloke barabara. Cha ajabu, mida ya saa 4 wazalendo walitokea kwa chef d'avenue, hususan kwamba alienda bomoa choo ya mzalendo, na hivyo wakasema ni lazima afike kukomandma yao. Na wakati alipouliza sababu, kabla hawajasema lolote, walimwambia motifu tenda kujua kule kuyepe. Na aliposoma ile manda yao akaona hakuna mwenye amesaini ile dokima, akasema siwezi nikaende kwa sababu sijui nitaenda wapi na nani ameniita. Wakati walianza kukokotana, mzalendo akashika ule chef d'avenue kwenye mkaba, na wakati chef d'avenue alimshika kwenye mkaba, wakajaribu kukokotana, ceinture ya ule mzalendo ikakatika. Wakati alipokimbilia akamate nguo ashangushe pantalo, akalazimika kuachilia d'avenue. Na wakati walipokokotana, mmoja wa wale wazalendo kama ndio mwenye alikuwa chef de file wa ile mission, akaordone wakampiga masase mane kumgongo. Kwa neema ya Mungu masase yao hayakutoboa. Sasa sisi kama Agora des Jeunes Intellectuels de Fizi tunalahani vikali kitendo hicho. Tumesema kwanza kazi ambayo meri pamoja na chef de quartier wakiambatana na raia wa jiji la Baraka wanavyofanya ni kazi nzuri ambayo inahitaji pongezi na sapoti ya kila mtu.
Upande mwingine, Mchimbwa Ichukwe Mixon ameomba kwa wazalendo kukumbuka sababu ya wao kushikilia silaha.
Tumesema tumelahani vikali kitendo hicho na tunahitaji sheria ifanye kazi, uongozi wa wazalendo ufanye kazi. Tunakumbusha wazalendo kwamba kazi wanaofanya ya kutetea nchi ni kazi kubwa, kazi nzuri ambayo inahitaji sapoti ya kila mwananchi, na tuna sapoti kikweli. Lakini kuna vinyume ambavyo sasa vinaendelea kujitokeza kila leo, na hiyo itaenda kuharibisha sifa nzuri ambayo tayari mumejijengea kwa raia. Hiyo vinyume ni nini? Vinyume ni kumpiga masase holela, na masase mara nyingi inaelekea kuua watu kinyume cha sheria, na wale wanaouana wanapotea bila kuadhibiwa, hawafikishwe mbele ya vyombo vya sheria, na hiyo sura hiyo inawapa wengine akili ya kusema na mimi nitauana, na mimi nitapiga masase, hakutakuwa tatizo, nitaenda kufro au nitatoka mwiki kikundi ninaingia mwa kingine kikundi na nitakuwa sécurisé. Tuna sapoti kazi, lakini musiharibishe kila anayefanya uhalifu, kuanzia kwa huyu ambaye alilitaka kuua chef d'avenue kwa sababu ya kazi ya Salongo, mumutie nguvuni na ahukumiwe kulingana na mujibu wa sheria. Na pia wahalifu wengine wote wanaokuwa na tabia kama na hii muwashughulikie. Zaidi ya hiyo, msikubali mtu aliyefanya uhalifu katika hiki kikundi akimbilie kwa hiki kikundi, na mumpokee na mumkubali kama mzalendo na mumprotege. Ile ndio yenyewe inasababisha hali ya uhalifu kuendelea, na hiyo inaharibu sifa za uongozi wa ile mavikundi.
Kumbukeni ilichofikia kwa Excellence Jean-Pierre Bemba wakati alifungwa, walisema wanajeshi wake ndo walishutumiwa kukula watu Centrafrique, lakini hukumu ilimpata ni yeye. Kwa hiyo viongozi wa wazalendo, kwa vikundi vyovyote vile, muwe makini na mujue kwamba wanachovifanya wanajeshi wenu vitawarudilia baadaye. Kwa kusamanisha kazi mnayofanya, kila muhalifu mumuweke mbele ya sheria.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka, uongozi wa mji wa Baraka umekanusha habari zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna kundi mojawapo la wazalendo limejiunga na AFC M23, huku akiomba raia kuendelea kujiunga na vyombo vya usalama. Bi Emerite Tabisha, meya kwa muda wa mji wa Baraka, ameonyesha kuwa ni vyema raia kuwa makini na habari mbalimbali na ambazo zaweza kusababisha wasiwasi kwa raia. Bi Emerite Tabisha Mongelwa anazungumza yafuatayo.
Raia wa baba, wa mama, hasa nyinyi wa vijana, ninakuja kwenu kwa sababu ninajua kiasi namna mnapenda jiji la Baraka, mnapenda udongo wenu, mnapenda nchi yenu. Kwa yule upendo ambao mko nao kwa nchi yenu, hususan vile ya Baraka, ninawatangazia ya kwamba sisi sote tujiunge pamoja. Usalama ni kazi ambayo inatumikwa siku kwa siku. Raia haiwezi kulala. Mkalala mjue kwamba tuna maadui ambao wanatuangalia, wanatafuta tusinzie na watuvamie na watu wahangaike wapate taabu. Kwa hiyo tuungane sana na vitengo vya usalama ili vitumike kazi. Ni nyinyi raia ndio mnapana nguvu, ndio mnapana habari ambazo zinafanya vitengo vya usalama vinazitumikia, na sisi sote tunaishi usalama. Wale wote ambao wamesikia habari za maandamano ya kimabavu tariki 1 walikuwa wanasema, kisha wanaandika tariki 11. Naambia raia ya kwamba maandamano hiyo ni ya watu ambao wana mbinu sio za amani na usalama wa vile Baraka, lakini ni waharibifu na wako miongoni mwetu. Na wahakikishia ya kwamba maandamano hiyo haitakuwa. Na nyinyi muambatane na maservisi mnajua ya usalama, nikitaja FARDC, polisi, ANR, wazalendo wote ambao wako hapa hawawezi ambatana na maandamano ambayo inaenda kumchafua rais wetu, tukimtaja Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Maandamano na nawaambia mara tena hayatakuwa hapa, na ambaye atapima ataona nguvu za serikali.
Ima kuhusu suala la habari za kundi mojawapo la wazalendo mjini Baraka kujiunga kwenye AFC M23, meya kwa muda amesema ni uongo mtupu.
Nimesoma kwenye mitandao mara tena, mambo mengine yanaanza kwenye mitandao. Yaani mambo ambayo yako kwenye mitandao tunayakamata kama ni mambo yanaweza kusaidia kuongoza wala kuharibu nchi. Mengi yanaanzia huko, na kama unasinzia unaona inawakuta na hasara inatangazika. Kuna watu wameandika ya kwamba hapa kuna kikosi cha M23 kinaalika watu na wanakuwa na nguvu zao hapa Baraka, na kinaalika wa vijana wengi waingie humo. Jameni, mujamii hamwezi mkakose watu wazuri na wengine wa busara na wengine watu wabaya kwa namna hii wala kwa namna nyingine. Hivi tuko wakati wa vita. Humu mjamii muna watu ambao wana uzalendo kabisa kwa nchi yao na wanakataa vita. Na mumeona watoto wetu wako Kabunambo, wako huko kuplene ya Ruzizi, wako huko juu kumilima juu, wanafunga na kutoa maisha yao kwa sababu nchi sikwenda. Lakini mjamii mna tena watu ambao wanajificha humo kusaidia. Wahenga wanasema panya ya nyumbani ndio inakamata panya ingine porini inaingiza nyumbani, na Biblia inasema adui wa mtu huwa wa nyumbani mwake. Watu hao hapa Mubaraka wako kama vile wako, wajifiche wasijifiche, wako na wanaandika ile kikaratasi. Naambia raia hivi, uongo mtupu, na wahakikishia kwamba ni uongo kwa nguvu ambayo tuko nazo, ni uongo. Hiyo kitu hayupo na haiwezi pata nafasi hapa. Na wenye wako nacho wanatembea nacho masuruali zao, wanazifichika kwenye mawese tu. Tunawatangazia kwamba Tukiungana nyinyi raia na sisi, wale watu tutawavumbua.
Mapambano makali yashuhudiwa kati ya wazalendo wa FPDC ya kijemadari mtetezi wa pili Bolingo Olivier dhidi ya waasi wa Twirwaneho wakishirikiana na Red Tabara maeneo ya Mikenge, sekta ya Itombwe, tarafani Mwenga, ambako wazalendo walifaulu kurudisha waasi hao nyuma. Katika mazungumzo na Kivu News 24, jemadari mtetezi wa pili Bolingo Olivier amesema kuwa mapambano hayo yalianza asubuhi mapema ya siku ya tatu ya wiki hii, ambako waasi hao ndio walikuja kuvamia ngome za wazalendo. Ndipo mapambano yalianzishwa moto mkali na wazalendo kufaulu kurudisha waasi hao nyuma, huku maiti tatu zikiokotwa.
Adui alitoka Mikenge akatufata ngambo za kumaka kuma position zetu direction za Kipupu. Ilikuwa muda wa saa 5 ya asubuhi na tukakamatana naye mpaka gisi kwa sasa hivi mpaka hadi kwa muda huu hivi. Adui tulimutosha kwenye alitufata na tukamuingiza ndani Mikenge ndani kabisa hivi kabisa, ndo kwenye tunafungia kwa muda hii kwa sasa hivi.
Tuseme kwamba Mikenge tayari mupo mmekamata Mikenge au mnagawanya hiyo mji wa Mikenge?
Tuna nusu na wao wana nusu. Tayari sisi tuko huku kwenye hospitali na wao wako ngambo kule kwenye defense kule juu. Ewa, ni sisi ni wazalendo, eh? Sisi ni wapatriot. Tunajitolea kwa kupigana juu ya nchi. Alors sisi tuko wazalendo. Ile mazungumzo ya Doha kizani ni ya mheshimiwa rais wa nchi na wale wa AFC na M23, lakini sisi tuko hapa lazima mpaka watoke kwenye maeneo. Raia walikuwa na woga kwa sababu adui alikuja asubuhi asubuhi, lakini kwa gisi tumempiga na kumrudisha, raia inakuwa kabisa wako tayari, wako salama, hakuna shida yoyote ile upande wa raia. Hiyo ni sherti tuko nayo, ile ni sherti na ni kitu kabisa sisi tunapaswa kufanya kwa sababu ndo malengo yetu. Hatuwezi acha ile mingine katika mikono ya adui. Ni lazima kabisa tutapigana mpaka mwisho kwa kuigomboa popote pale kwenye wapo.
Upande wa
Sisi tuko shwari, kikosi yote iko shwari, hakuna shida upande wetu, lakini adui kabisa tumempiga na ameacha hata mamaiti na amebeba hata madamu na vingine tumekuta kwenye barabara, amebeba mablessures. Kwa sasa kabisa tumekamata ine.
Bila shaka ni hapo ndipo naweka nukta kuna usomaji wa habari kwa siku ya leo. Nilikuletea habari hizi ni mimi Zake Mulucha Ashibe. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza kashare na wengine, unaweza ukagonga like, na ukiwa na maoni yako unatuachia comments. Hii ni Kivu News 24.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.